Je, serikali ina mpango gani wa kutengeneza barabara zote mbovu zilizopo katika jimbo la Mbogwe? Swali hili limeelekezwa Ofisi ya Rais TAMISEMI na moja kwa moja
La Wanambogwe.
naibu waziri katika Ofisi ya Rais TAMISEMI David Silinde anajiandaa kwenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Mbogwe lipo katika halmashauri ya Mbogwe, lina mtandao wa barabara wenye urefu kilomita 344.3. Serikali imekuwa ikifanyia matengenezo ya barabara mbovu pamoja na matengenezo ya kawaida kwa barabara zenye hali nzuri kila mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2019-2020 halmashauri ya wilaya ya Mbogwe iliidhinishiwa shilingi bilioni 1.30 kwa ajili ya matengenezo ya barabara zenye urefu wa kilomita 78.6, makaravati mistari 27, boksi karavati moja pamoja na ujenzi wa barabara ya Mang'ombe Magetini mpaka Kona 4 yenye urefu wa kilomita 1.2. Katika mwaka wa fedha 2020-2021 jumla ya shilingi bilioni 1.64 ziliidhinishwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara zenye urefu wa kilomita 46.6, makaravati mstari 18 pamoja na ujenzi wa barabara ya Msumbwe Iponya yenye urefu wa kilomita 1 kwa kiwango cha lami na barabara ya Mang'ombe Magetini mpaka Kona 4 yenye urefu wa kilomita 0.8 kwa kiwango cha lami. Ujenzi wa barabara hizo umekamilika. Vile vile katika mwaka wa fedha 2021-2022 serikali imetenga shilingi bilioni 1.14 kwa ajili ya matengenezo ya barabara yenye urefu wa kilomita 74.96, mtaro wa mawe wenye kilomita 1.2 na ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 1 kwa kiwango cha lami katika mji wa Masumbwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, matengenezo yaliyofanyika katika mwaka wa fedha 2019-2020 na 2020-2021 yamejumuisha barabara muhimu zilizokuwa mbovu katika halmashauri ya wilaya ya Mbogwe zikiwemo barabara ya Shenda Mwabomba yenye urefu wa kilomita 17, barabara ya Isebia Lwamgasa yenye urefu wa kilomita 10, barabara ya Ushirika Kadeko mpaka Ntono yenye urefu wa kilomita 5.5, barabara ya Ikungu Igazi Isabia mpaka Nyashinge yenye urefu wa kilomita 15, barabara ya Kenegere Prison Nyakasaluma mpaka Bunyihuna yenye urefu wa kilomita 19.46, barabara ya Ishiga Mva Busabaga Ilolanga yenye urefu wa kilomita 15 na barabara ya Ilolangu Kisumo mpaka Bukombe Boda yenye urefu wa kilomita 17. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi na matengenezo ya miundombinu ya barabara katika halmashauri ya wilaya ya Mbogwe ili kuhakikisha zinapitika katika majira yote ya mwaka na kuwezesha huduma za usafiri na usafirishaji.
Mheshimiwa Maganga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Na kushukuru Mheshimiwa Waziri. Uzuri umejibu, halafu uzuri umefanya ziara kwangu. Hizo barabara zote ulizozisema zote ni mbovu. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza ambayo ni hatarishi sana. Daraja la Budoda halipitiki toka kwenye kampeni. Je, serikali haina mfuko wa dharura kwenda kurekebisha madaraja ambayo yanawafanya wananchi kupoteza maisha? Kuna kata ya Ngemo, Iponya pamoja na Rulembela. Kuna madaraja mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti hayapitiki. Swali la pili, kwa kuwa wewe sasa Mheshimiwa Naibu Waziri ulifika kwenye jimbo langu na ukajionea na tulizama mara tatu. Je, kwa sasa hivi na bunge linaenda kuisha sasa, nikawaambieje wananchi kulingana na ubovu wa barabara hizi ambazo hazipitiki?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Nicodemus Maganga, mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo.
Jambo la kwanza ameuliza kwamba daraja la Budoda alipitiki muda mrefu tangu kipindi cha kampeni, kwa akawa anauliza kama hakuna fedha za dharura. Niseme tu Mheshimiwa mbunge, nimelipokea jambo lako na ninalikabidhi kwa TARURA makao makuu ili waende wakafanye tathmini hiyo na watuletee taarifa ili tutafute fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja hilo. Lakini jambo la pili ameuliza atawaambia nini wananchi kwa kuwa bunge linakwisha na barabara zake bado hazipitiki. Nenda kawaeleze tu kwamba serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba tunamaliza matatizo ya barabara maeneo mengi nchini, na katika hatua ya awali ambayo tumeichukua ni kupeleka fedha milioni 500 kwenye kila jimbo ambazo zitakwenda kujenga barabara za lami. Lakini jambo la pili, waeleze wananchi wako kwamba mara baada ya bajeti ya serikali kupita, kikiwemo kile kifungu maalum cha kuongezea fedha TARURA, tutaongeza fedha katika jimbo lako ambazo zitasaidia zaidi zile barabara ambazo ni mbovu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.